Ui, watu wangu guys, ni nani ameona hiyo viral video? Oh my goodness, wanawake si tujiheshimu. Na ukiitwa na mtu mahali, ukialikwa mahali, kuwa na pesa yako at least umejiwekea, umejibebea in case of anything, in case vitu ziturn south, unaweza jilipia Uber, unaweza jilipia fare urudi kwenu, cause we hii aibu ni excess. So guys, welcome back again to this beautiful channel. If you're new here, make sure you like the video, subscribe and turn on the notification bell for more videos. So there is this trending video, by the way, ina trend everywhere. Ukienda X, ukienda wapi, Facebook, TikTok, yani this lady ana trend, ana trend all over. So wacheni sasa niwaanzishie story. Najua wengi wenu maybe hamjapata na hiyo video, but guys, don't worry. So kuna this lady alienda na jamaa kwa klabu and then tu nini, kwanza kitu ya kushangaza sana, inasemekana that this guy is a US based nurse, ni nurse huko US. So alienda, wakaenda kwa club kama kawaida, mnajua madem na mnajua kuna wale wasichana tu pombe inakuanga tu kwa damu, ukiwatajia tu yani kichwa wanasikia ni kaa inalipuka, ni kama inawaka moto. Yani hata nauliza atafika pale ile place saa ngapi, aketi chini akunywe, alewe, Masteam zipande. So wameenda vizuri, wamekaa kaa pale and wameitisha drink kama kawaida, kama kawa kama dawa. Then the guy, mi sijui ni nini ili happen before akuja kumwambia hizi maneno alimwambia. So alimwambia that bibi yake anacome na anapaswa aondoke hapo haraka iwezekanavyo. And the lady akatoka tu, na akifika pale, mlevi tu, mambo yake iendange vizuri. Fika pale mbele akarudi tena, then akaambia jamaa ampe fare, mlipie Uber aende nyumbani. We, si ndio hapo sasa the lady aliamua kubend kidogo, then the guy akachangamikiwa. The lady ana karembo, ana nini, ana kichungi, ana panti, ana kichungi, mali yote iko nje, nguo imefika huku. So what happened next? Jamaa si akaanza kumassage and then kuna wale watu walikuwa wana confuse this story, walikuwa kwanza wanatusi huyu jamaa sana, jamaa mwenye kushikashika huyo dem akimtoanishanga, imagine matiti nashikwa hivi inatolewa nje, eh? Shiona vile unatoanga manyanya kwa bag, eh? Huku chini, Pia huku chini na unajua kichungi hakuna. So the guy alimuuliza tu vizuri, "Guy, kwani hauna kichungi?" Guy, kuna watu walikuwa anasema ati huyu jamaa ndio alikuwa ana record. Si huyu jamaa si mwenye ana record. Huyu jamaa alikuwa na yeye kule, basi ana record. Kulikuwa na mtu behind mwenye alikuwa ana record kitu yote. Na nashindwa sasa. Ni mtu tu alikuwa tu pale akaamua kuchukua kamera record, ama ni mtu alikuwa wamepangana na huyu jamaa? Si kawaida. Mpaka mwenye bar, ni mwenye bar ama ni waiter ama ni kama ni mwenye bar, mpaka anaitwa akuja kushuhudia maajabu. By the way, that lady amerespond na amesema that ana feel humiliated, ana feel sijui aje, but hata tuendelee. Kuna mtu alikuwa anasema, "Oh, the guy ako na makosa." Wengine wanasema the lady pia ako na makosa. Both of them wako na makosa, including the camera person mwenye alikuwa na rekodi kitu yote. Kila mtu pale ako na makosa. Kwanza the one who was recording ndio ako na ile makosa kubwa sana. Because why record someone without consent or his consent? Mm? Alafu pia the guy akukataza that person kurecord. Eh? So the girl alikuwa na date this man akijua tu vizuri ako na bibi. Cause ukisikia this guy akimwambia that wife anacome, Ni kumaanisha that the lady was aware that huyu jamaa ameoa. And guys, what do you expect after kwenda kukamua pesa ya mwanamke mwingine? Wewe uko hapo unalishiwa mzee, kazi yako ni kwenda kumpapasa papasa ndio pia atoke kitu. Malipo ya kuhang out na married men ni shame. And that is what happened to this lady. Baadaye alilipwa na aibu. Na mi by the way nikiongea hivyo, like sina huruma, though niko na kale kahuruma ka hiyo aibu yote, but pia kitu ingine tujifunze as ladies. Jamani, kichungi. Unaweza amuka kwa nyumba like kama una kichungi, but ukitoka nje tafadhali make sure unavaa kichungi. How comes utavaa kichungi and then ile nguo umevaa imefika huku juu? What is that? What do you expect after hanging out with married men? Wanaume ambao wameacha watoto wao kwa nyumba, wameacha bibi kwa nyumba. Like hakuja huku kufurahisha. At the end of the day urudi kwao ukiwa na furaha. Hiyo ni kama tu pia siku za mwizi, because if you are 40th day ikifika, lazima kila kitu kitawekwa wazi. So ilikuwa time ya this lady kuanikwa, because this was not the first time ukiwaona hapo. Ni kwa nini huyu jamaa pia akaamua kumfanyia hivyo? Was it a revenge? Na hata kama ni revenge, that is too much. Yeah, that is too much bana. Oof. Nimehurumia this lady, but again I'm like, mbona tu mtu akwambie that anaoa? Si utafute hata mtu ako single, mtu mwenye hata ukienda naye atakwambia like, "My wife is coming, just go, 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 go." Tafuta mtu mwenye mkiwa na yeye hawezi kuambia ati enda, bibi yangu anakuja. Hata huenda hakuwa bibi yake, huenda alikuwa amepanga na mademu wawili kuwapeleka date. Na kila mtu akuenda kuna ile time alikuwa amepewa. So you never know. These men sometimes can lie. Though si wote, kuna wale wanaume tu wako tu like wako honest na wana respect their ladies. Yes. So mtu asikuja hapa kusema, "Oh, wanaume mbwa." No, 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 no. Not all men are bad, not all men are unfaithful, not all men are like disrespectful to their women. Kuna wale wanapenda bibi zao and hawawezi fanya kitu kama hiyo, like kumbetray, like kumcheat and all that. Guys, mnaelewa kitu nasema. But kwa comment section niliona watu wengi wana like wana nini, wanaonea sana this man. Hao wote wako na makosa hapo, hakuna mtu ana makosa. Mbona pia uende mahali kama una panty, eh? So guys, let me know what you think. Do you think the three of them, including the cameraman, wako na makosa, or ni the lady or the guy mwenye alikuwa anampapasa, anamnini, shikashika, like akimtuanishanga mali zake nje and all that? Let me know in the comment section. If you haven't subscribed, subscribe. And pia kama unataka ile video huwezi kosa, iko kila mahali, na videos kama hizo zinakaanga Telegram, cause huko ndio kuna kango hizo vitu. Sometimes vitu kama hizo zikiwekwa kwa hizi the other platforms, zinakuwa flagged. Yeah, so guys, that is it. Let's meet on our next video.